Busula Andrew mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa kijiji cha Kapalamsenga wilayani Tanganyika mkoani Katavi, amefariki dunia baada ya kunyweshwa dawa na mganga wa kienyeji kwa shabaha ya kuondoa uchawi nyumbani kwake. Tukio hilo limetokea Septemba 11 mwaka huu majira ya saa 2 usiku. Inadaiwa watu watatu walifika nyumbani kwa bibi huyo, wawili wakiwa wanafahamika na mmoja asiyefahamika.
Nikawakuta wameshakaa pale, wakasema mama, sisi tumeruhusiwa tuje kuchapa hapa, maana tulikuwa tunachapa kwa Danieli Kampehelwa, ikaonekana kwamba kuna kitu kimekimbia kimekuja hapa. Wow, tunataka tukupe dawa ili tupate ruksa ya kufanyeje, ya kuingia humu ndani tuendelee kuchapa. Mama hakubishia kwa sababu nilikuwa mbali na sikujua kinachoendelea. Basi nafika pale nakuta wamempa kikombe kimoja kanywa na cha pili. Sasa baada ya kunywa kikombe cha pili akaanza kukohoa. Baada ya kukohoa akasema nahisi ulimi umekuwa mzito, halafu na nguvu zinaniisha. Pale pale mama akaanza kukohoa na kuanza kucheua na kaishiwa nguvu, kadondoka chini. Nikachukua mfuko nikamtandikia pale. Baada ya muda ndio alianza kutoa povu mdomoni na puani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu aliyefika katika tukio hilo amekemea wanaojihusisha na vitendo hivyo, akiagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua.
Taarifa ambazo tumepewa, alinyweshwa kitu, siwezi kusema ni dawa, yawezekana ni dawa ama sio dawa, lakini iliyopelekea mama yetu kupatwa na umauti.
Tunawapongeza jeshi la polisi, wameshawakamata watatu. Hao wataeleza mbele ya vyombo vya sheria na wataeleza mbele ya Mungu aliye hai nani aliwatuma. Hao watatambua kwamba serikali ipo. Yaani wewe leo ni binti, wewe leo ni kijana, ukishazeeka umegeuka kuwa mchawi. Uchawi umetoka wapi? Kwa hiyo watu wasizeeke. Marufuku kamchape hapa Kapalamsenga, marufuku kamchape kwenye eneo lolote ndani ya wilaya ya Tanganyika na maeneo mengine kote. Yupo aliye mbabe kuliko vyombo vya usalama? Kwanza serikali ni watu sisi wenyewe. Je, kuna wa kutushinda sisi wote hapa?
Tukio hili kama wananchi wa kata ya Kapalamsenga inasikitisha sana, hakuna aliyefurahia kitendo kama hiki. Tunaomba kisije kikarudia.
Kuna Kamchape alikuja akafikia kwa bwana Danieli Kampehelwa, akaanza kuchapwa. Hatima yake kilichopelekea ni kumuondoa Kamchape kuelekea nyumba ya marehemu Kupela. Akamkuta mama huyo, wakasema kwamba Kamchape kuna vitu amevibaini vimekimbia vikaelekea nyumba ile. Rai yangu kwenye serikali niombe hamasa iendelee, na atakayebainika yoyote kuita Kamchape hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake.